Hyasintha Ntuyeko, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kasole Secrets. Kasole Secrets tunafanya Glory Pads. Pia mimi nilikuwa ni jaji wa awards za Uwezo mwaka 2017. Binafsi napongeza sana Great Hope Foundation kwa ubunifu waliokuja nao, hasa katika kuona ni jinsi gani wanaweza kuibua vipaji vya vijana wakiwa bado katika ngazi ya shule. Mimi kama mjasiriamali niliweza kugundua kipaji changu cha kwamba mimi naweza kufanya vizuri kwenye, ni muuzaji mzuri, ni marketer mzuri baada ya kumaliza chuo. Kitu ambacho nafikiri kama miaka hiyo nikiwa nasoma ningeweza kupata nafasi ya kujiunga na initiatives kama hizi za Uwezo Award kama zingekuwepo, nafikiri kipaji hicho ningekitambua tangu nikiwa bado niko sekondari, lakini nilikuja nikagundua nikiwa tayari niko chuo, nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo napenda kuwapa motisha vijana waliopo katika sekondari waweze kutenga muda wao, waone ule muda ambao unaotumia kufanya mambo mengine ambayo hayana manufaa katika professional life yao, basi wafanye project za Uwezo Award, waweze kuona wao kama wao wana vipaji gani na wanaweza kuviendeleza hivyo vipaji vikaweza ku make sense katika maisha yao kwa kiasi gani. Lakini pia Uwezo Award inawasaidia vijana kuweza kupata skills za uongozi, kwa sababu kuongoza group, mkakaa chini mkafikiria tutapata wapi funds, tutatue tatizo hili na tulitatue kwa jinsi gani ambayo pia itaweza kuwa ina make sense kwenye community, si kazi ndogo. Kwa hiyo wanapokuwa wanaanza kuifanya katika ngazi ya sekondari, wanapokuja kuwa wanachuo, tunategemea kuona vijana wenye ubunifu zaidi, vijana wenye kujituma zaidi, vijana wenye kujitoa zaidi, kwa sababu wataelewa hakuna shortcut, lakini pia wataelewa katika any projects kuna changamoto nyingi na ni jinsi gani ambavyo wanapaswa kuzitatua zile changamoto ambazo wanakuwa wakizipitia. Na hii yote wataipata endapo watakuwa wakijishughulisha na kujiunga katika hizi clubs na kufanya program kwa pamoja chini ya Uwezo Award. Kwa hiyo nawapa big up sana Noele na timu nzima ya Great Hope Foundation, lakini pia nawapa motisha vijana wote walio katika shule za sekondari kujiunga na kufanya Uwezo Award. Ombi langu moja ambalo nitazidi kusisitizia kwa vijana hawa, hakikisha unafanya huo mradi unaufikisha mwisho. Usishie njiani kisa tu umeona mambo yamekuwa magumu. Lakini pia unapokuwa unauandikia ripoti mradi wako, hakikisha ripoti unayoiandika kwanza wewe mwandishi unaielewa kabla ya mimi judge kuielewa. Hii inaleta hamasa zaidi hata kwa wewe kujifunza zaidi, na baadaye unaweza ukaweza kuandika miradi mikubwa zaidi na kupata pengine funds nyingi zaidi. Asanteni sana.